Hivi mkuu, inawezekanaje kwa binti mfalme kupona ugonjwa ambao umemloga na wamejaribu kupambana wameshindwa? Au chanzo ni yule jamaa ambaye anamtetea?
Itakuwa ni huyu anajiita mchungaji, na ndio maana amekataa katu katu kumuondoa.
Sasa tunafanyaje mkuu?
Hata mimi nafikiria mara mbili mbili, ni kifo cha aina gani kinamstahili huyu mtu?
Inabidi ashughulikiwe haraka sana, bila hivyo mambo yako yote yanaenda kuharibika. Kingine, thamani yako na heshima vitashuka zote katika kijiji hiki.
Aswa.
Au kuna sehemu nyingine tukishindwa hapo tunaweza kukimbilia? Kama haipo, naomba upambane. Wewe ni simba wa hiki kijiji. Pigana, pambana. Hakuna yeyote atakayekuja kijiji hiki ushindwe kupambana naye. Wewe ni mkuu. Nakuaminia mkuu. Pambana.
Makudubela, kulikoni?
Mfalme Kichanja, leo nimekuja kwa shari kuliko siku zote hivyo nizoea. Nahitaji nijue upo tayari kumtoa mchungaji David ili aweze kuuawa au msimamo wako bado ni ule ule?
Basi mwachie mke wangu. Unajua unafanya makosa makubwa sana kumshika hivyo.
Ah, nadhani haujui hasira zangu zilivyo.
Basi natosha. Nitafanya kila kitu unachokitaka. Nitaagiza walinzi waende wakamlete mara moja.
Mfalme.
Mtukufu Princess.
Amani na upendo. Habari ya nyumbani kwako?
Za nyumbani kwangu ni salama kabisa. Vipi? Mbona uko na haraka? Kuna uheri?
Ipo, lakini sio sana. Naelekea kwa mchungaji David, nampelekea ujumbe muhimu sana.
Ila mchungaji David ni siku ya pili sasa haonekani.
Mkuu, Tamalaga.
Na hivi unavyoniona nimetokea kwake lakini hayupo kabisa.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Mimi mwenyewe najiuliza swali hilo hilo ila sipati majibu. Labda atakuwa amekimbia himaya baada ya kugundua kuna watu hawapendi awepo. Mimi naomba niende mtukufu Princess.